Anasema at-ta'ziya wa mulhaqatuha, ta'ziya na yale yanayopewa hukumu yake yanayoambatanishwa na ta'zia. Ta'zia, utoaji wa rambirambi, pole. Na at-ta'zia imetokamana na at-taqwiya, azzahu qawahu, kamtia nguvu, sabbarahu, amemwambia maneno yanayofidisha kuwa na subira, sabbarahu. Kwa at-ta'ziya at-tasabbur. At-ta'ziyatu 'inda al-qubur, kutoa ta'zia makaburini, hili ni bid'a. Makaburini mnazika kule, unawaona ndugu wa marehemu, jamani poleni na nini, hayapo haya. Sheikh amelihesabu hilo jambo na katika bid'a. Subirini huko, mkitoka huko kutana naye njiani. Lakini pale pale makaburini watu wanazika, wanashughulika na maziko, wewe waanza kutoa pole, jamani pole, mkazi ya Allah haina makosa, mbele yake nyuma yetu. Bid'a ya 105, al-ijtima'u fi makanin lit-ta'ziyah, kujumuika wafiwa kujumuika, al-ijtima' fi makanin lit-ta'ziyah, sehemu maalumu kwa ajili ya kuja kupewa pole. Kwa wamekusanyika ndugu wa marehemu kwenye ukumbi fulani, wanakwenda watu kwenda kutoa ta'zia, au wamekusanyikana mahala fulani kwenye shughuli zao, wako wote hapo wafiwa. Anayetaka kwenda kutoa pole, basi wafiwa wako mahala fulani wamejikusanya hapo. Kule kujikusanya kwa ajili ya kusubiri pole za watu, hili nalo ni katika mambo ya kizushi ambalo halitakikani kisheria. Bid'a 106 anasema tahdidu ta'ziyati bi thalathati ayyam, kuweka kikomo cha kutoa ta'zia kwa muda wa siku tatu. Kuweka kikomo cha muda wa ta'zia kwa siku tatu, kwamba siku ya kwanza watu waende, siku ya pili watu waende, siku ya tatu ni ya mwisho, hakuna ta'zia baada ya siku ya tatu. La, hili jambo la kuweka kikomo kwa sura kama hii halipo katika sharia, ni bid'a. Siku ya ngapi leo? Siku ya tatu. Basi nikichelewa leo ndo basi tena. Hapana. Ahlul ilm wanasema kutoa ta'zia, jambo hili la kutoa pole kwa wafiwa halina muda maalumu, si muda wa siku tatu wala zaidi ya muda wa siku tatu, yani siku nne, siku tano. Kwa nini halina muda maalum? Wanasema kwa sababu huenda anayetoa ta'zia, anayetaka kutoa ta'zia hakufahamu juu ya jambo ambalo limemsibu ndugu yao illa baada arba'ati ayyam, akafahamu hilo baada ya kupita siku nne. Zishapita siku nne, anapewa taarifa, nani yule fulani alikuwa na mkewe. Siku tatu zimeshapita, siku ya nne yeye ndiyo anapata taarifa. Na haya yapo, hayapingiki kwamba mtu anakuja kujua kifo cha fulani zimepita siku tano. Anasema huenda akajua au hajui illa baada arba'ati ayyam, baada ya kupita siku nne, au khamsati ayyam, au siku tano. Kwa hiyo kutoa ta'zia laisa lahu haddun mahdud, hilo jambo halina kikomo. Falmaqsud laisa lahu haddun mahdud, almuazzi laisa lahu haddun mahdud, anayetoa rambirambi hana kikomo cha wakati. Idha azzahum ba'da thalathin, kama atakwenda kuwapa ta'zia baada ya kupita siku tatu, au baada arba'in, au baada ya siku nne, au baada khamsin, au baada ya siku tano. Hina balaghahu alkhabar, pale alipofikiliwa yeye na habari, fala ba'sa, hakuna ubaya kwenda kutoa pole. Inma thalath, kikomo cha siku tatu, haddun lilihdadi, ni kikomo cha mwanamke aliyefiwa na jamaa yake wa karibu kuacha kujipamba na kuvaa yaliyokuwa mazuri katika mavazi yake. Huyu ndiye ambaye amewekewa na sharia kikomo chake siku tatu tu. Kwa hiyo mtu asijakaona Hadithi yazungumzia mambo ya ihdadi, akaichukua hiyo hadithi akaiweka kwenye ta'zia. Ta'zia jambo kando na ihdad ni jambo kando. Mwanamke kafiwa na ndugu yake wa karibu asiyekuwa mume, sababu akiwa mume atakiwa aache hayo ndani ya miezi 4 na siku 10. Lakini kafiwa na mjomba, kafiwa na shangazi, kafiwa na babake mdogo, kafiwa na mkwewe. Kwa hiyo kule kuonesha kwamba bado msiba yuko nao na aliyekufa ni jamaa wake wa karibu, mara kaonekana kajipamba, kajitia piko, mara kajitia wanja, mara kavaa mavazi yake mazuri, kavaa viwalo na vitu kama hivyo. Anaambiwa wewe umeruhusiwa kisheria uache kuyafanya hayo ndani ya siku 3 tu. Baada ya siku ya 3 usifanye hivyo, utakuwa utapata dhambi. Kama na mume wako mpambie mume wako baada ya siku ya 3, siku ya 4 huko pamba, jipambe, hata kama umefiwa na mjomba. Imeruhusiwa kwa mtu kuonesha huzuni zake kwa ndugu yake aliyefariki, mwanamke ima na mume wake aliolewa na mume wake ameolewa na ndoa, basi aache kujipamba na kujikwatua kwa muda wa siku ngapi? 3, sio kutoa taazia. Hayo ni maneno ya Allama Ibn Baz rahimahullah. Masala 107, bid'a ya 107, anasema tarkul furushi allati tuj'alu fi baiti almaiti lijulusi man yati ila at-ta'ziya fayatrukunaha kadhalik hatta tamdi 7 ayamin thumma ba'da dhalika yuzilunaha. Bid'a nyingine hiyo ya 107. Anasema tarkul furushi allati tuj'alu fi baiti almaiti, kuacha kutumia au kuyaacha magodoro au mazulia yanayowekwa katika nyumba ya marehemu, lijulusi man yati ila ta'zia, kwa lengo la kukaa wale waliokuja kutoa pole, kutoa ta'zia, kutoa rambirambi. Watu wakaweka masofa yao yamepangwa, au makochi au masofa, majlis za Kiarabu zile za kukaa chini, au masofa ya juu, au makochi yale ya zamani au kadha, wakaacha hayo, fayatrukunaha kadhalik, wakayaacha kama vile yalivyo, hatta tamdi au hatta tamdiya 7 ayyam, mpaka zipite siku 5, siku 7, mpaka zipite siku 7. Thumma ba'da dhalika yuzilunaha, kisha ndipo wanayaondoa hayo makochi, masofa, viti vilivyokuwa vikikaliwa na wale waliokuja kutoa pole, hawaviondoi mpaka zipite siku 7. Hili nalo ni katika mambo ya bid'a katika at-ta'zia wa mulhaqatuha. Anasema rahimahullah, bid'a ya 108, at-ta'zia bi, kulazimiana na maneno ya kufanya ta'zia yasemayo a'zama Allahu laka al-ajra wa alhamaka as-sabra wa razaqana wa iyyaka ash-shukra fa inna anfusana wa amwalana wa ahlina wa auladana min mawahib Allahi azza wa jalla al-haniyya wa awariyahu al-mustawda'a وعواريه المستودعة متعك به في غبطة وسرور وقبضه منك بأجر كبير الصلاة والرحمة والهدى إن احتسبته فاصبر ولا يحبط جزعك أجرك فتندم واعلم أن الجزع لا يرد شيئا ولا يدفع حزنا وما هو نازل فكأن قد. التعزية bi kutoa salamu za rambirambi au maneno ya kumpa nguvu mfiwa kwa kusema a'zama Allahu lakal ajra, Allah akupe malipo makubwa, wa alhamaka sabra, na akupe ilhamu ya wewe kuwa na subra, warazakana, na aturuzuku sisi tuliokuja kutoa rambirambi na salamu za pole, wa iyaka shukra, na wewe mfiwa aturuzuku pamoja shukrani. Fa inna anfusana, kwani hakika nafsi zetu, wa amwalana, na mali zetu, Wa ahlina, na watu wetu, wa auladana, na watoto wetu. Min mawahibillahi azza wa jalla alhaniya, ni miongoni mwa tunu za Allah, miongoni mwa tunu za Allah, mawahib, tunu za Allah. Unajua tunu vipawa. Min mawahibillahi azza wa jalla, ni miongoni mwa vipawa vya Allah alhaniya, vilivyokuwa vizuri vyenye kukubalika. Wa awarihi almustawdaa, na kadhalika hivyo ni awarihi. Awari ni wingi wa neno ariya. Ariya, ariya maana yake ni kiazimwa, kiazimwa kikiwa kimoja. Awari linakuwa ni viazimwa. Wa awarihi almustawdaa, na viazimwa vyake alivyoviazimisha. Mustawdaa, ma ju'ila wadia, wadia na ariya haitofautiani maana. Kiazimwa kwamba bana kaa na kuazima hichi kakitumie siku fulani ukirejeshe, ndio maana ariya, na wingi wake ni awari. Mustawdaa ma ju'ila wadia, kile kilichoachwa kwamba ni wadia. Wadia maana yake ni ariya, kiazimwa. Matta'aka bihi fi ghibtatin, alikupa ukastareheka nacho hicho alichokupa, fi ghibtatin, katika hali iliyokuwa nzuri kabisa, fi husni alhal. Ghibta maana yake ni husni alhal. Wa sururi, na furaha, ulikitumia kwa furaha hicho. Wa qabadahu minka biajrin kabir, na yeye aliyekupa hicho kwa furaha na mazingira yaliyokuwa mazuri ndiye yeye huyo ambaye amekichukua kutoka kwako kwa malipo yaliyokuwa makubwa sana. Ulipewa kwa furaha, kimechukuliwa kutoka kwako kwa ujira. As-salatu warahmatu walhuda, swala na rahma, swala na rahma, walhuda pamoja na huda. Yafahamika ikitaja swala haina maana ya rehma, swala haina maana ya rehma. Wako watu wakitafsiri sallallahu alaihi wasallam wanasema rehma na amani ziwe juu yake, rehma na amani ziwe juu yake. Iko wapi rehma katika sallallahu alaihi wasallam? Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Wa harfu al-atf inafirisha nini? Al-mughayara, kwamba cha kwanza sio cha pili ghaliban. Ulaika alaihim salawatun, hao watapata swala zitokazo kwa Mola wao, wa rahma, na watapata rahma. Kwa hiyo swala na rahma vitu viwili tofauti. Kwa hiyo usiseme sallallahu alaihi wasallam rehma na amani zimshukie. Sema swala na salamu ziwe juu yake. Kama huwezi kutafsiri maana ya swala, sema kama ilivyo, swala na salamu ziwe juu yake. Swala ya Allah kwa waja wake ni athana, kama alivyosema Abu al-Aliya Ar-Riyahi rahimahullah kwenye Bukhari. Kwa hiyo swala ni kule kumzungumza vyema Allah mja wake mbele ya malaika wake. Hiyo ndiyo swala ya Allah. Sanauhu alayhi, sifa zake juu yake, anakutaja kwa wema mbele ya malaika. Hii ndiyo swala ya Allah kwa mja wake. Na anayesifiwa na Allah fahuwa al-mawsuf ala al-haqiqa, man wasafahu Allah fahuwa al-mawsuf ala al-haqiqa, wa man dhammahu Allah fahuwa al-madhmum ala al-haqiqa. Kwa nini? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir. Sala na rahma na huda, in ihtasabta, kama utataraji malipo, yani vitatu hivi vitakushukia kwa msiba uliokupata huu. Elewa kwamba swala na rahma na uongofu kutoka kwa Mola wako hivi vitakufikia kwa sharti inihtasabta, kama utataraji malipo kutoka kwa Mola wako juu ya msiba uliokuangukia. Umeelewa?
Fasbir, hivyo kuwa na subira. Wala yuhbit jazauka ajraka, na wala jazaa yako, kule kutokuwa na subra ni jazaa. Anaambiwa huyu amepatwa na jazaa, ile hali ya kutokuwa na subira na uvumilivu. Wala yuhbit jazauka, wala ile jazaa yako isiangushe ajraka, ujira wako. Fatandama, utajuta, utakuwa umepatwa na msiba na malipo huna, na majuto hayatofaa kitu. Wala tahina manas wala tasaata mundimin. Wa'lam jazaa, elewa kwamba jazaa ya ile hali ya kutokuwa na subra, la yaruddu shay'a. Jazaa ukajipiga na viwambaza ukagaragara chini, ile ni jazaa. Ukasema maneno yasiyokuwa na maana, ee Mungu, ee Mungu, mimi nitakwenda wapi? Nitakuwa mgeni wa nani? Umeniondolea huyu, si bora ungemua yule kaka yake mjeuri mkubwa, yule hana adabu, hana msaada na mimi. Mfano, wa'lam anna aljazaa, elewa kwamba jaza la yaruddu shay'a, hairudishi chochote, kwamba jazaa yako itafanya marehemu arudi, la. Wala yadfa'u huzna, wala haiondoshi huzuni, bal ndio yazidisha. Wama huwa nazil, na yale ambayo yatashuka, jazaa yako haitoyaondoa hayo. Faka anqad, kwani tayari ameshakuwa. Kwa hiyo kulazimiana na maneno haya katika kutoa ta'zia hayana asli, ndio maana Sheikh akayahesabu kwamba ni bid'a. A'adhama Allahu laka al-ajra wa alhamaka as-sabra ورزقنا وإياك الشكر، فإن أنفسنا وأموالنا وأهلينا وأولادنا من مواهب الله عز وجل الهنية وعواريه المستودعة، متعك به في غبطة وسرور، وقبضه منك بأجر كبير. الصلاة والرحمة والهدى. إن احتسبت فاصبر، ولا يحبط جزعك أجرك فتندم، واعلم أن الجزع لا يرد شيئا ولا يدفع حزنا وما هو نازل. فكأنقذي. بدعة ya 109 anasema rahimahullah, at-ta'ziyatu bi inna fillahi azaan min kulli musiba wa khalafan min kulli fa'itin fabillahi fathiqu wa iyyahu farju fa innama al-mahrumu man hurima ath-thawab. Hizi mbili hizi, kuanzia hiyo ya 108 na hii 109 katika maneno ya kutoa ta'zia, istahsanahuma fi sharh ash-shir'a. Mwenye kitabu Sharh ash-Shir'a ameziona kwamba zafaa, hakuna ubaya ukatumia maneno hayo katika kutoa ta'zia. Wa ghairi, na wengine asiyekuwa yeye. Wal awwal ruwiya an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na hiyo ya kwanza hiyo, a'adhama Allahu laka al-ajra wa alhamaka as-sabra, mpaka mwisho wake. Imepokelewa, ruwiya, imepokelewa hakadha bisighati tamrid an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, eti imepokelewa kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu azza bihi Muadh ibn Jabal, kwamba kwa maneno haya mtume alimpa ta'zia Muadh ibn Jabal fi ibnihi, kwa kuondokewa na kijana wake. Lakinahu hadithun mawdu', lakini hiyo ni hadithi imetungwa. Wal akhar, na hiyo nyingine, ruya min ta'ziyati al-Khadir, imepokelewa kwamba ni ta'zia hiyo aliyoitoa al-Khadir alayhi salam biwafatihi, kwa kufariki kwake mtume sallallahu alayhi wasallam, li ahli baitihi, kuwaambia watu wa nyumbani kwake mtume al-Khadir kwamba eti alisema hayo maneno kufanya ta'zia juu ya kifo cha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa dhaif, na hili nalo ni dhaif. Rawahu Shafi'i fi musnadihi, amepokea hii athar al-Imam Shafi'i katika musnadi wake. Wadha'afahu Ibn Kathir fi tarikhihi, na ameidhofisha al-Hafidh Abu al-Fida Ibn Kathir katika tarikhi yake itwayo Al-Bidaya wan-Nihaya.
وقد تقدم التنبيه على الأول في التعليق على المسألة 12 و100، 12 بعد المئة، صفحة 65 بعد المئة. Mshatangulia kuitolea maelezo hayo. Hii ya 109 yasemekana kwamba alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale jamaa wa bwana Mtume Ahlul Bait wakasikia sauti pasina kumuona anayesema hayo maneno. Sauti yasikika yasema hivi: inna fillahi azaan min kulli musiba wa khalafan min kulli faitin fabillahi fathiqu wa iyyahu farju fa innamal mahrum man hurima athawab. Hakika inna fillahi azaan min kulli musibatin, hakika kila msiba unapotokea basi hupatikana taazia kwa ajili ya Allah, na Allah hulipa. Wa khalafa min kulli fait, na hutoa badali Allah kutokamana na kila kilichofutu. Fabillahi fathiqu, basi kuweni na thika na Mola wenu Allah, kuweni na thika, kuweni na imani na Allah. Wa iyahu farju, na yeye peke yake mtarajieni. Fa innamal mahrum, hakika wa kweli kabisa aliyenyimwa, man hurima thawab, ni yule aliyenyimwa thawabu. Eti haya aliyasema Al-Khadir alayhi salam kuambia wafiwa katika Ahlul Bait, nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili halikuthibiti. Wako watu wanaitakidi kwamba Al-Khadir bado yuko hai, na hili si la kweli, hawalithibitisha Ahlul Ilm. Haya wanaitakidi masufi. Mara wamesema wamekutana na Al-Khadir, wamekutana na Al-Khadir, wenyewe wasema wamekutana na Khidri. Khidri sio Khidri, anaitwa Al-Khadir. Al-Khadir na ni nabii. Kauli yenye nguvu kwamba ni nabii. Al-Khadir ni nabii. Hii ndio kauli yenye nguvu, sio mja mwema tu, ni nabii alayhi salam. Ndio maana akamfundisha Musa, wa ila Musa ni mtume na katika ulul azm, yawaje afundishwe na mtu wa kawaida. Bid'a ya 110 anasema ittikhadhu dhiyafati min at-ta'ami min ahli al-bayt, kutengeneza dhiafa ya chakula. Sisi tunaita dhifa, pale pana dhifa chakula. Ittikhadhu dhiyafa, kutengeneza dhifa, min at-ta'ami, kutokamana na chakula, yani dhifa ya chakula, min ahli al-bayt, chakula hicho cha dhifa kupewa watu kyatengenezwa na watu, min ahli al-mayt, kyatengenezwa na watu wenye maiti wao, wafiwa. Kwa hiyo jambo la wafiwa kupika chakula alafu watu wakaja wakala, hili ni jambo la kibidaa. Tumeelewana? Na ndiyo mambo ambayo yapo huku kwetu. Watachangishana wafiwa kwamba sasa itakuwaje, wapi tutapata wapi nini, mchele mbona mpungua, watu watakawaje wale, na wao ndio wafiwa. Wapika chakula, basi watu wa mtaani waja pale wanakula, wahuni na wasiokuwa wao wanaondoka zao. Hili si la sawa sawa, hii ni mukhalafatu sunna. Sunna hawa waliofiwa ndio ambao kwamba tuwapelekee sisi vyakula. Isna'u li ali Ja'far ta'ama, watengenezeni watu wa Ja'far chakula, kwani wao fa innahum qad asabahum ma yashghaluhum, wamesibiwa na kile ambacho kimewashughulisha, wana msiba, wameshughulishwa na msiba. Sasa sio hao ambao wameshughulishwa, wao wachangishane, watafute mpishi uko wapi, kuni ziko wapi, mara watafuta mambo ya sanda, anakuja mpishi huko kunongoneza, mzee vitunguu vimepungua. Kafiwa na baba yake huyo mzee, bwana mpishi asema kule vitunguu vimepungua, tuwalishe kina nani ambao wana umuhimu mkubwa sana hao? La, bali watu wapike vyakula wavipeleke kwa wafiwa. Hilo wanalifanya baadhi ya makabila huku mpaka leo hii Wasambaa, Allah wahifadhi Waislamu na warehemu, hupika vyakula wakawapelekea wafiwa. Yule amekaenda na magimbi, yule amekwenda na mahede, yule kaenda na kadha, wakale huko wafiwa. Sio nyinyi kwamba mmefiwa alafu nyinyi mtafuta mambo mengine ya kupika vyakula, mapilau, sinia za kodishwa wapi?
Mtume anasema wamesibiwa na yale ambayo yamewashughulisha. Kwa hata kiakili ya kibinadamu ya kawaida tu, huyu kafiwa, alafu mimi tena niende kwake nikale, alafu tumwache na madeni. Wengi hudaiwa madukani mule kwamba mzee anadaiwa kidogo cha mafuta kijalipiwa mpaka leo. Inshallah khairi ba. Anapambana mtu mmoja, sababu baada ya hapo yale madeni yote atabakishiwa mtu mmoja au watu wawili tu, na wale wale ndugu wao pia watasambaratika. Kwa hiyo mtu ahangaike huko na kule alipe madeni kwa jambo ambalo kwamba ni mukhalafatu sunna. Lakini kadhalika baadhi ya ahli ilmi akiwemo al-Allama al-Fawzan hafidhahullah na al-Imam Ibn al-Imam al-Uthaymeen rahimahullah, wana fatwa kwamba suala la kuchangishana sisi pesa ikapita daftari kwa ajili ya kuwapa taslia wafiwa, hili na tulikuwa tukilifanya. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba ni bid'a tuliacha. Kuna kidaftari pale, mpitishie yule, mpitishie yule. Lengo nini? Kwamba zile zitachukuliwa wala kuwapewa ndugu wa marehemu wafiwa. Nalo lile ni bid'a, halifai, lipigwe vita. Bid'a 111, ittikhadhu dhiyafati lilmayit fi al-yawm al-awwal was-sabi' wal-arba'in wa tamam as-sana, kutengeneza dhifa ya chakula kwa ajili ya marehemu fi al-yawm al-awwal, ile siku ya kwanza. Wakafanya hivyo lilmayit, kwa ajili ya marehemu. Yaima wanakusudia thawabu za dhifa ya chakula kitakacholiwa zimwendee marehemu. Wasabi', na siku ya saba, wal 40, na ikifika 40, leo kuna 40 ya mzee fulani, kuna vyakula vyaliwa huko. Watamami sana, na kukamilika kwa mwaka, wanaita hauli. Kuna hauli ya mzee fulani, kuna hauli, kuzungukiwa kwa mwaka. Bid'a ya 112, ittikhadhu at-ta'ami min ahli al-mayt awwal khamis. Ittikhadhu at-ta'ami min ahli al-mayt awwal khamis, kutengeneza chakula watu wa marehemu wafiwa. Ahlul mayt ni wafiwa. Ittikhadhu at-ta'ami min ahli al-mayt, kutengeneza chakula, yani wafiwa kutengeneza chakula awwal khamis, al-khamis ya kwanza tangu amekufa ndugu yao. Hii nayo ni bid'a, kwa maana huenda haiko kwetu huko hii. Mathalan tumezika Jumatatu, basi ikifika Alhamisi ya kwanza tupika chakula kwa ajili ya watu kuja kula, lakini huenda ikawa ni katika bid'a za huko Mashariki ya Kati, Asharq al-Awsat. Bid'a ya 113, ijabatu da'wati ahli al-mayyit ila at-ta'am, kuitika wito wa wafiwa, kuitika wito wa wafiwa kwenda kula chakula. Ndio haya tuliyozungumza. Jamani Waislamu, tumeandaa takrima hapa, baada ya kuzika msiondoke, kuna sadaka hapa, tumeandaa sadaka. Sheikh anasema hili ni katika bidaa, kuitika wito wa chakula kwa wafiwa. Ama watu wamesafiri wamekwenda pale na pana wahusu na wao ni katika hao, tumefika kwa nyumba ya msiba na sisi ni katika watu wa mahala hapo, kikapikwa chakula cha jumuiya tukala, hili halina hatia. Unaenda kuzika Moshi, unaenda kuzika wapi? Mtwara, Lindi. Kwa hiyo tumepika chakula pale sisi wenyewe wafiwa, tumekula chakula chetu, hakuna ubaya. Lakini watu tu mmekaa mko pale pale, wewe una kwako, yule ana kwake, mkaambia wake zenu kwamba leo jamani msipike, kumefiwa kwa mzee fulani, ukatafuta ndizi kwa ajili ya kula ubwabwa, mwingine akawa kwenye koti kaeka pilipili. Haya yote mambo hayafai. Bid'a ya 114, qauluhum, ni ile kauli yao wanaposema la yarfa'u ma'idata at-ta'ami al-layali thalatha illa alladhi wada'aha, hatoinua na kuiondosha maidata at-ta'ami, ile meza ya chakula, Allayali thalatha, zile siku tatu za mwanzo, matanga ndugu, siku za matanga ndugu, zile siku tatu. Illa alladhi wada'aha, ila yule aliyeiweka. Aliyeweka meza pa chakula pale ni nani? Ni fulani. Basi isiondolewe isipokuwa na yule aliyeiweka. Hili nalo ni katika mambo ya bid'a. Bid'a ya 115, amalu zalabia au shirauha wa shira'u ma tu'kalu bihi fi al-yawm as-sabi'. Amalu zalabia, kutengeneza zalabia. Najua zalabia, zalabia maarufu. Bid'a 116, alwasiyatu biittikhadhi at-ta'ami wad-dhiyafa yawma mautihi au ba'dahu. Alwasiyatu, kutoa wasia mayit kabla ya kufa alitoa wasia biittikhadhi at-ta'ami wad-dhiyafa, kwamba akifa kitengenezwe chakula, wadhiyafa, dhifa ipatikane ya chakula, yauma mautihi au ba'dah, ile siku ya kufa kwake au baada yake. Nikifa ile siku nitakayokufa chakula kipikwe watu wale, au siku ya pili watu wale. Wa bi'ita'i darahim ma'duda liman yatlu alquran, na kwamba wapewe dirham maalumu wale ambao watasoma Qur'ani liruhihi, wanaosoma Qur'ani kisha wakatasaddaq ile Qur'ani kwa ajili ya roho yake. Wakija watu kwenye khitma kunisomea Qur'an, wapewe kila mmoja kiasi kadhaa cha pesa yangu. Wako watu wanatoa usia kama huu wa kibid'a. Au yusabbihu lahu, au yule ambaye atamfanyia tasbih marehemu akahesabu tasbih zake, mimi nimemfanyia tasbih mara 100, nimesema subhanallah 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 kwa ajili ya marehemu, mpeni 3,000. Au yuhallilu, au yule atakayemfanyia tahalili, mimi nilimfanyia tahalili marehemu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, tahlili nimefanyia tahlili mara 100 mimi, mara 100, kila mara moja shilingi 1000, mara 100 inakuwa ngapi hiyo? Apewe 100,000 huyo marehemu, apewe 100,000 kwa tahlili. Haya yote ni mambo ya kizushi. Bid'a ya 117, alwasiyatu bi an yabita inda qabrihi rijalun 40 layla au akthar au aqalla. Wasia atakaoacha marehemu bi an yabita inda qabrihi, kwamba walale pale kaburini mwake juu yake rijal 40 laila, walale watu siku 40. Jamani, nikifa mkishamaliza kunifukia wakadha wakadha, naomba ukipatikana kikosi cha watu kama 5, 6, 7 mpaka 10 ikibidi, walale pale siku 40, wasiniache peke yangu. Yani nijue kama nina company hapo juu ya watu, niondoke na ile hali ya kivumvu na uoga. Watu wakae kikosi cha watu, wakipatikana 50 hewallah, na ikibidi wazungumze zungumze nisikie, nielewe kama wako watu wapo juu. Haya ni katika mambo ya bidaa. 40 lailatan, kwa muda wa siku 40 au akthara, au zaidi au aqalla, au kwa pungufu ya siku hizo. Bidaa hiyo. Bidaa ya 118, waqfu al-awqafi siyama an-nuqud litilawati al-Qur'ani al-azim au li an yusalli nawafila au li an yuhallila au yusalli ala an-nabi. Waqfu al-awqafi, kutoa wakfu ya vitu, kutoa wakfu, waqfu al-awqaf, kutoa wakfu ya vile vinavyotolewa wakfu, siyama an-nuqud, hasa hasa pesa, ukaacha akaunti yako maalumu litilawati al-Qur'ani al-azim, kwa ajili ya kulipwa wanaosoma Qur'ani. Watu wasome Qur'an alafu pesa zitolewe, wakfu. Nimeacha wakfu, mradi wangu fulani ule uendelee, ni wakfu. Kila siku watu wasome Qur'an au kila wiki, Au li an yusalli nawafil, au kwa ajili ya mtu fulani aswali swala za sunna, au li an yuhallila, au mtu fulani afanye tahalili, au yusalli ala nabii, au mtu fulani au watu fulani wamswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imma kukaa tu kwa kumswalia au madufu yapigwe, watu wapige madufu kila jumaa ngapi kwa ajili yangu. Wayuhdi thawabahu, kisha azitoe hadia, zawadi, thawabu za haya mema, liruhi alwaqif, kwa roho ya aliyetoa wakfu huo, au liruhi manzara, au kwa roho ya kila atakayemzuru, kila atakayekuja kunifanyia ziara, basi thawabu za wakfu wangu ule niliotoa zimwendee anayenifanyia ziara mimi. Na bila shaka atafanya haya kwa wingi na watu wapate pesa nyingi, ili waje watu kwa wingi kwenye kaburi lake, wakijua kwamba kitoka hapa kuna pesa zanisubiri kwa mzee fulani. Napeleka kielelezo tu, picha yangu moja, pap pap, mzee nimekuja, umeona niko kwenye kaburi la mzee Rajabu. Yeah. Juma mpe 200,000 huyo, naondoka zake. 200,000 nyingi. Juma mpe 5,000 kwa vijijini mfano. Basi kaburi hilo kila siku litafanywa ziara, na wewe utafilisika, sababu wataandamana watu kijiji kizima, hasa wakiona kwamba ni jambo la kweli. Ukienda wapewa pesa. Bid'a 119, tasadduqu waliyyi almayyit lahu qabla mudhiyi lailati alula, kutoa sadaka walii wa marehemu kumtolea marehemu, walii wake kumtolea marehemu sadaka kabla mudhiyi lailati alula, kabla ya kupita ule usiku wa kwanza. Siku ile ile usiku haujapita, tumemzika saa 8 au saa 10 au saa 11, walii wa marehemu akatoa sadaka kabla ya kupita usiku huo, bishai'in mimma tayassara lah, kwa chochote ambacho kitakuwa ni chepesi kwake. Fa in lam yajid salla rak'atayn, asipopata walii wa marehemu cha kumtolea sadaka ndugu yake au mtu wake, anafanya hivi, salla rak'atayn, anasali raka mbili. Sina pesa, sina mali, anasali raka mbili. Yaqra'u fi kulli rak'atin bi fatihati alkitab wa ayati alkursi marra, kila rak'a anasoma al-Fatiha na ayatul kursi mara moja. Na sio hivyo tu, wa surati at-takathur, raka hiyo hiyo moja baada ya ayatul kursi anasoma suratu at-takathur 10 marrat, anasoma at-takathur, alhaakum at-takathur 10 marrat, mara 10. Fa idha faragh, akimaliza kusema mara 10 at-takathur, husoma maneno haya: Allahumma sallaitu hadhihi salata wa ta'lamu ma aradtu biha, ewe Allah, sallaitu hadhihi salah, nimeiswali mimi swala hii, wa ta'lamu ma aradtu biha, na wewe wajua kusudio langu. Allahumma ba'ath thawabaha, ewe Allah zitume thawabu za swala hii, ila qabri fulani almayit, kwenda kwenye kaburi la fulani marehemu. Basi akosa cha kutoa katika mali, basi atasali sala za rakaa mbili, kila rakaa anasoma Fatiha na Ayatul Kursi na suratu Takathur mara 10. Akimaliza Takathur mara 10 anasema hii dua yake: Allahumma sallaitu hadhihi salah wa ta'lamu ma aradtu biha, Allahumma ba'ath thawabaha ila qabri fulani almayit. Sheikh kwenye hasha anasema wa min algharaib, na miongoni mwa ya kustaajabisha, ana alkitaba alladhi naqaltu anhu hadhihi albid'ah, kwamba kile kitabu ambacho nimenukuu kutoka kwacho bid'a hii ni kitabu kinaitwa Sharh ash-Shir'a, ukurasa wa 568. Anasema mwenye kitabu, wasunnatu, na sunna, an yatasaddaqa waliyul mayit, atoe sadaka walii wa marehemu, mpaka mwisho wa maneno, qabla mudhi lailati alula bishay'in mimma tayassara lahu, fa in lam yajid salla rak'atayn yaqra'u fi kulli rak'atin bi fatihati alkitab wa ayati alkursi marra wa surati at-takathur 10 marrat, fa idha faragha qala allahumma sallaytu hadhihi as-salah wa ta'lamu ma aradtu biha, allahumma ba'ath thawabaha ila qabri fulani almayyit. Sheikh anasema Wala asla lihadha fi sunna, na jambo hili wala halina asili katika sunna za Mtume qat'a, kwa kukata kauli alayhi salatu wassalam. Fala'allahu, huenda huyo bwana mwenye hiki kitabu anaposema hili jambo ni katika sunna, yani sunnat almashayikh, anakusudia labda sunna za mashekhe zake, sio sunna ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama fasara bihadha ba'd almuhashina قول أحد الشراح، كما فسر بهذا بعض المحشين، كما walivyolifasiri hili baadhi ya watu wa hashia wanaweka hashia, wakafasiri qaula ahad ash-shurah, qaula ahad ash-shurah, kauli ya mmoja ya washereheshaji. Inna min as-sunnah talaffuz bin-niyya inda ad-dukhul fi as-salah, hakika miongoni mwa sunna ni kutamka nia wakati wa kuingia katika swala. Waqala, na akasema, wa hadithun man qara qul huwallahu ahad alf marra, yeyote atakayesoma qul huwallahu mara 1000, faqad ishtara nafsahu minan nar, huyo ameikomboa nafsi yake kutokana na moto. Maudhu, hadithi hiyo ni maudhu, imetungwa. Bid'a ya 120, atasadduqu 'anil mayyit bima kana yuhibbu al-mayyit min al-at'ima, kutoa sadaka kwa niaba ya marehemu, bima kana yuhibbu al-mayyit min al-at'ima, kwa aina ya vyakula alivyokuwa akivipenda mayit. Marehemu mzee Juma alikuwa akipenda chakula gani? Alikuwa akipenda maboga. Toweni sadaka maboga kwa niaba yake. Marehemu mzee fulani alikuwa akipenda kula chakula gani? Alikuwa akipenda kula magimbi. Toweni magimbi kwa niaba yake. Ndiyo maana ya hii 120. Bid'a 121, at-tasadduq an ruhi al-mauta fi al-ashhur ath-thalatha, Rajab wa Sha'ban wa Ramadan. At-tasadduq an ruhi al-mauta, kutoa sadaka kwa niaba ya roho ya waliokufa, roho za waliokufa, fi al-ashhur thalatha, katika miezi mitatu. Mwezi wa Rajab watu hutoa sadaka kwa niaba ya wote waliokufa, wa Sha'ban na mwezi wa Sha'ban, na mwezi wa Ramadhan. Hili ni katika bid'a. Bid'a ya 122, isqatu sala, ni kuacha kusali. Kuacha kusali kipindi cha taazia, watu wakawa hawasali, wamekaa wanasubiri taazia na mfano wake. Hilo nalo ni katika mambo ya bid'a, bali ni kufru. Kufru hili hapa huingia katika kufru. Kuiacha sala ni kufru. Faman tarakaha faqad kafar, fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa ikhwanukum fi ad-din. Kwa maana wasipotubu wasiposali si ndugu zetu katika dini. Kwa hili ni kufru. Bid'a 123, alqira'atu lilamwati wa alayhim. Alqira'atu lilamwati wa alayhim, kwa kusoma kisomo lilamwat, kwa ajili ya wafu na kwa ajili ya wasomaji wenyewe. Kisomo hiki pate thawabu zake, ujira wake, kheri zake, kadhalika ujira wake uwaendee marehemu fulani, marehemu fulani. As-subha lilmayit, as-subha lilmayit, subha Allahu a'lam, huwa kusudiwa kufanya tasbih. Kile tunachokiita tasbih kinaitwa as-subha, as-subha au musabbiha, kufanya tasbih kwa niaba ya marehemu. Bid'a. Bid'a 125, al-itaqata lah, kuacha huru mtumwa kwa ajili yake. Bid'a 126, qira'atu al-Qur'ani lah, kumsomea Qur'an, wa khatmuhu 'inda qabrihi, na kuihitimisha Qur'ani nzima kwenye kaburi lake, yani kusoma khitma kwenye kaburi la marehemu. Bid'a. Bid'a 127, as-subhatu li ajli al-mayyit. As-subha, kurauka mapema au kudamka. Wako wanasema kurauka na wako wanasema kudamka. As-subha li ajli al-mayyit, wa hiya, nayo maana yake tabkiruhum, ni kule kuwahi mapema, ila qabri mayitihim, kuelekea kwenye kaburi la mfu wao, alladhi dafanuhu bil ams, waliyemzika jana, hum wao, wa aqaribuhum wa maarifuhum, na wale jamaa zao wa karibu pamoja na wanaojuana nao, maarifuhum. Mapema asubuhi watu wakaenda makaburini.
Hili nalo halipo katika sharia. Bid'a 128 farshu al-busuti wa ghayriha fi turbati liman ya'ti ila as-subha wa ghayriha. Farshu al-busuti, kutandika mabusati, wa ghayriha fi turba liman ya'ti ila as-subha wa ghayriha, kutandika mabusati katika mchanga kwenye makaburi hayo kwa yule atakayekuja kwa ajili ya kurauka huko kwa ajili ya kufika walipomzika marehemu, kwa ajili ya kufika pale walipomzika marehemu wao, wakatandika mabusati asubuhi na mapema katika kaburi lake. Bid'a ya 129 nasbul khaymati ala alqabr, kuweka hema kwenye kaburi, juu ya kaburi wakatengeneza hema likawa lamfunika maiti wao na jua na miale yake na mvua na maji yake. Hili ni katika mambo ya bid'a. Bid'a ya 130 albayatu inda alqabri 40 laylatan au aqalla au akthar, kulala makaburini au kwenye kaburi la marehemu 40 laila, kwa muda wa siku 40, au aqalla au akthar, au kwa uchache au kwa ziada. Bid'a ya 131 ta'abinu almayyiti lailata al-40, ta'abinu almayyiti lailata al-40. At-ta'bin maana yake ni athanau alayhi, kumsifia au kuleta arritha, kutaja mazuri yake na mema yake. Lailata al-40, usiku wa 40, yani siku ya 40 au usiku wa 40 baada ya kupita mwezi na siku 10, au inda mururi kulli sana, au baada ya kuvuka mwaka, mwaka umepita kuja mwaka mwingine, tunaweka taabin. Almusamma bitadhkar, ambao huliita hilo kumbukumbu, kujikumbushia, tukumbuke kifo cha marehemu fulani, leo umefika mwaka wake. Wakakaa usiku wa 40 au baada ya kupita mwaka, kila mwaka wakaweka hivyo, wanataja yale mazuri yake na mema yake, kama wanavyofanya Mashia na baadhi ya watu wa bid'a. Bid'a ya 132 hafru alqabri qabla almaut isti'dadan lah, mtu kuchimba kaburi lake kabla ya kifo kwa kuwa anafanya maandalizi ya kaburi lake. Hili nalo katika bid'a, sababu hujui utakufa wapi. Waweza ukachimba kaburi lako hapa Mwenye Mkuu, ukenda ukafa baharini, ukamezwa na papa. Hafru alqabri qabla almaut, kuchimba kaburi kabla ya kufa, isti'dadan lah, kwa lengo la kufanya maandalizi. Hili nalo ni katika bid'a ambazo zimepewa ilhaq katika mlango wa at-ta'ziyah.